Waliokuja nayo wageni wetu watukufu. Hivyo basi nakuombeni Shekhe wetu Abasi Mtupa, Shekhe wa mkoa wa Pwani, ndiye aliyehutubu na kutusalisha. Lakini tunao ndugu zetu hapa jina maarufu Mapacha, ni makari wazuri wa Qur'ani, mmojawapo ametutolea adhana na kukimu. Kabla hatujampa fursa shekhe, maana kwa mujibu wa protokoli zetu sisi mahala alipo shekhe wa mkoa hakuna yoyote mwenye mamlaka kufanya chochote ila kwa idhini yake. Lakini na kwa kuwa ni mgeni na amekuja kuswali na sisi, tumeona kwa uwajibu lazima afanye yale anastahili kuyafanya kama kiongozi wetu. Na kabla hatujamkaribisha kuzungumza nasi siku ya leo, ni waombe kwanza ndugu zangu vipenzi wetu hawa wa muda mrefu tukipendana tangu enzi hizo, waweze kutukumbusha yale ambayo waliokuwa wakitufanyia wakati huo. Wakija na mzee wetu hapa, basi ni waombe kwanza waanze kutusalimia kwa ile salamu yao ambayo huwa wanafanya katika shughuli zao, na baadaye insha Allah tutamuomba sasa rasmi shekhe wetu Shekhe Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, aweze kuongea na waumini. Sasa kutokana na uwaya wa maiki yetu kuwa si ndefu zaidi, nitakuombeni mashekhe msogee hapa ili mfanye wajibu wenu. Qur'ani tunahitaji shekhe.
Inshallah.
Tunahitaji Qur'ani.
Allah, kabla ya Qur'an, kama tulivyoamriwa na shekhe wetu ambaye si tumemwona chini ya ulezi wa mzee wetu Samah Mufti Tanzania Shekhe Isa Shaban Simba, akitulea katika mapenzi ya kupendana, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumekuja Shinyanga, walillahi alhamdu, tunaona harakati bado zinaendelea. Kubwa tu kuwaomba watu wa Shinyanga tusirudi nyuma, ambayo kwamba yale mazuri ambayo wazee wetu wa kitwarika wameyaasis, basi tuendelee nayo. Na haswa kwenye mambo ya sadaka hizi za mtaani tunatakiwa tutingize nguvu kweli kweli, manake ni kheri mitaa ikihamasika kufanya mambo yaliokuwa mazuri, basi tunaona mambo ya harakati yanaendelea. Kwa hiyo tunawapongeza watu wa Shinyanga, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, azidi kuwapa siha na baraka ya kupeleka mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nawasalimia, naitwa Hussein Nasor, nimeongozana na mwenzangu Ustadh Hassan Nasor, na yeye atajitambulisha inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, furaha iliyoje tumefurahi laisa alqiyas kuingia katika mji huu wa Shinyanga, mji ambao toka tumeingia ukarimu wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kuyatanguliza haya na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi ndugu yenu kama alivyojitambulisha ndugu yangu, na mimi naitwa Hassan bin Nasr, maarufu tunaitwa mapacha wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya utambulisho huo, sasa tuanze na yale ambayo tumeambiwa tuyafanye kwa kutekeleza amri ya imamu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله. Usisikitike Mola alilo qadirik, usihuzunike asa kheri tajirik, taala jalia upima imani, nyama za kulia usiku shinde mtihani, nyama za kulia usiku shinde mtihani, alokadiria wakuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri ipo njiani, moyo vumilia na kheri ipo njiani, atakalo manani huwezi kulikimbia, Wakuzuia nani Mola alokutakia? Zidisha imani kwa Mola wako jalia. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, baada ya kusikia maneno matukufu ya Allah, wametukumbusha tena yale ambayo yalikuwa yakituliza enzi hizo. Nilipata taarifa kwamba kasida hii rasmi ilitungwa kwa ajili ya liwazo kwa marehemu Mufti Simba baada ya kufanyiwa upasuaji wa mguu. Kwa hiyo alitungiwa kasida hii ili iwe ni liwazo kwake na avumilie kwa sababu ni mtu wa peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu akuimarisheni inshallah. Baada ya hayo sasa, Mheshimiwa Sheikh, ni kuombe kwa heshima zote, Waislamu bado wanahitaji kusikia, usimame ili ongee na Waislamu wa Mufti Simba. Tuko tayari kupokea yale ambayo utatufikishia katika muda huu. Karibu, tafadhali.